Kumsikiliza. Naam.
Katika kitabu baada asahi alkitab baada alquran Sahih al-Bukhari, kila mtu anaisikia. Kisikia mtu anasema hiyo eban
Haya, anasema asahu alkitabu ba'da alquran ni al-Bukhari wa Muslim. Angalia uenda wazimu wa shekhe huyu. Qur'ani hawezi kulinganishwa na kitabu chochote. Huwezi kusema baada ya Qur'ani ni Sahihi al-Bukhari au Sahihi Muslim. Kitabu cha Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim kimeandikwa na mwanadamu. Kitabu cha Qur'ani ni cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapokilinganisha kwamba baada ya Qur'ani kinafuatiwa na Sahihi al-Bukhari, wewe kitabu ambacho haiwezekani kulinganishwa na jambo lolote ni muujiza al-Khalida, muujiza ambao ni wa milele, unakwenda kusema cha pili yake ni Bukhari na Muslim. Yani ni ukafiri wa aina gani ambao anausomesha huyu bwana huko Burundi? Kitabu cha Bukhari huwezi kusema ni kitabu cha pili kwa usahihi baada ya Qur'ani Karim. Huwezi kulinganisha kwamba moja, mbili, tatu, ya kwanza ni Qur'ani, ya pili ni Bukhari. Kakwambia nani? Je, kuna dalili ya Qur'ani al-Karim inayosema Sahihi Bukhari ni kitabu cha pili kwa usahihi baada ya Qur'ani Karim? Je, kuna sunna ya Mtume inayosema hivyo au ni maneno yako wewe mwenyewe? Unaendelea kuwadanganya Waislamu wa Burundi. Naam, tuendelee kumsikiliza huyu bwana.
ni Bukhari na Muslim. Hata mtu akwendaga shule, si mnabisikia hiyo ni Bukhari na Muslim hiyo.
Naam, tunavisikia hata kama hatukwenda shule tunasikia Bukhari Muslim, lakini hii haina maana kwamba ni kitabu cha pili baada ya Qur'ani Karim kwa usahihi. Hakuna dalili hiyo. Iko wapi Qur'ani inayothibitisha hayo inayosema? Iko wapi sunna au hadithi inayothibitisha hayo inayosema? Maneno ya maulama yanarudi kwa wenyewe. Kulli qawlin yu'khadh wa yurad illa qawli hadha sahibu hadha alqabr. Hivyo ndivyo Imam Malik alivyosema kwamba kila kauli inachukuliwa na inakataliwa isipokuwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyezikwa pale. Wewe unatuambia kwamba Bukhari wewe na Muslim kitabu cha pili kwa usahihi, wewe kitabu cha pili kwa usahihi. Mnaimba nyimbo hii miaka nenda miaka rudi kama ni propaganda kuwadanganya Waislamu. Qur'ani haitanguliwi na kitabu chochote kingine wala haifuatiliwi na kitabu chochote kingine. Qur'ani inasimama peke yake kwa utukufu wake na usahihi wake. Naam.
Kwa sisi Waislamu, wao wana kitabu kinaitwa Usulul Kafi. Mtunzi wa kitabu ni Al-Kulaini, Abu Ayyub Muhammad ibn Ayyub Al-Kulaini. Sawa,
Hakuna Muhammad bin Ayub al-Kulaini, Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, Muhammad bin Yaqub al-Kulaini. Hakuna Muhammad bin Ayub. Nenda kasome vizuri Sheikh. Unapokaa hapo mbele ukudanganya watu, hata jina la mtungaji wa kitabu cha Usul al-Kafi ulijui, alafu unaendelea kuwadanganya watu.
huu ndo alikitunga hichi kitabu. Ni kitabu ambacho kukipata ni shida na kina gharama, kina bei. Wana
Unaendelea kuwadanganya watu, unawaambia watu katika mwaka 2025 kwamba kukipata kitabu cha Usul al-Kafi ni tabu. Labda kwako wewe tuna ujinga wako inakuwa ni tabu kukipata. Hichi kitabu kiko katika ma internet, kimejaa PDF za vitabu zimejaa, unaweza kukidownload bure kitabu chenyewe. Unawadanganya Waislamu wa Burundi huko Buyenzi sijui. I say, mbona unasema uongo kiasi hichi?